Urithi bora wa mtoto ni elimu, huo ndio moto wa shule yetu. Urithi bora wa mtoto ni elimu, huo ndio moto wa shule yetu. Walimu twawapenda na wazazi kwa malezi mema na haki za watoto. Walimu twawapenda na wazazi kwa malezi mema na haki za watoto. Urithi bora wa mtoto ni elimu, huo ndio moto wa shule yetu. Urithi bora wa mtoto ni elimu, huo ndio moto wa shule yetu. Ni safi mazingira ya shule yetu, ni moto moto masomo na michezo. Ni safi mazingira.
Karibu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania kwenye kipindi hiki maalum cha ADRA na Jamii ambacho kinaangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa maeneo mbalimbali nchini Tanzania na shirika la Kiadventista la maendeleo na misaada ADRA.
Urithi bora wa mtoto ni elimu, huo ndio moto wa shule yetu.
Ni kweli kabisa, urithi bora wa mtoto ni elimu. Kama ambavyo shirika la maendeleo na misaada la kanisa la Waadventista ADRA linavyofanya juhudi ya kutoa elimu kwa jamii kupitia shule mbalimbali za msingi katika mkoa wa Dodoma na Morogoro kwa kuelimisha jamii kuhusiana na albino na namna gani tunaweza kuishi nao, kama anavyoeleza Bilea Molel ambaye ni afisa mradi kutoka shirika la ADRA.
Niko hapa Dodoma nasimamia mradi mmoja unaoitwa Action for the Right and Inclusion of Children with Albinism. Ni mradi ambao unalenga kuwasaidia watoto wenye ualbino pamoja na wazazi wao au walezi wao. Mradi huu ni wa mwaka mmoja na umefadhiliwa na watu wa ADRA Denmark. Mradi huu unafanyika mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro. Upande wa Dodoma tunalenga wilaya ya Chamwino pamoja na Dodoma Jiji. Lakini upande wa Morogoro pia tunalenga kufanya kazi katika manispaa ya Morogoro, Mvomero pamoja na Kilosa. Kama alivyokwisha kusema kwamba walengwa ni watoto pamoja na wazazi wao au walezi. Tuna target kuwafikia wazazi 200 ambapo 100 wanatokea upande wa Dodoma pamoja na 100 wazazi au walezi kwa upande wa Morogoro. Kwa upande wa watoto tunalenga kuwasaidia watoto 400 ambapo 200 watakuwa wanatoka upande wa mkoa wa Dodoma pamoja na 200 watakuwa wanatoka upande wa Morogoro. Kwa hapa Dodoma binafsi nipende kuzungumzia kwamba mradi unalenga kuwasaidia masuala ya livelihood, masuala ya education, health pamoja na advocacy, lakini kuna kipengele sana cha muhimu kinachoitwa fundraising. Kwa upande wa livelihood, hawa kina mama au walezi wanaoishi na watoto wenye ualbino, tunalenga kuwasapoti wakina mama kuwapatia mtaji kidogo kulingana na zile shughuli ambazo tayari walikuwa wanajishughulisha nazo. Kwa hiyo sisi tunalenga kuongezea kidogo, kuwainua kiuchumi. Kwa nini tunamlenga mama au mlezi? Kwa sababu tumeona kwamba ni vizuri kumpunguzia mama mzigo wa kulea familia ya watoto hawa. Lakini kwa upande wa elimu, tunatoa elimu mashuleni kuhusiana na ualbino, namna ya kuwatunza watoto wenye ualbino, namna ya kuwajali, priorities zipi zinatakiwa watoto wapewe wakiwa madarasani ili nao waweze kufikia malengo yao kama watoto wengine wanavyofikia. Kwa hiyo mpaka sasa tumeanza program nyingi za kufanya elimu hii mashuleni, na hapa Dodoma tunalenga kufikia shule 10 na tayari tumeshaanza kuzifanyia kazi kutoa elimu hii ya uelewa kuhusu ualbino. Lakini vile vile mradi unalenga kwenye masuala ya afya. Masuala ya afya katika watoto waliolengwa na mradi tunalenga kuwasaidia bima za afya kwa mwaka mmoja ambazo ni CHIF, mfuko wa bima ya taifa iliyoboreshwa. Vile vile mradi huu unalenga mradi huu vile vile unalenga kuwasaidia Kutoa elimu na hamasa kwa jamii nzima inayotuzunguka kupitia redio pamoja na TV, ambazo hizi program tunaenda kuzifanya mwezi huu wa 10 na kuendelea, ili jamii nayo itambue umuhimu wa watu wenye ualbino, wana mchango gani katika jamii. Lakini pia mradi huu kama nilivyokwisha kusema kwamba kuna kipengele cha muhimu sana kinachoitwa fundraising. Tunalenga kufanya changizo kwa ajili ya watoto hawa wenye ualbino. Tumeona ni vizuri kwa sababu familia nyingi tunazotembelea wakati tunafanya kutambua kaya ambazo zina watoto wenye ualbino, kote tulikotembelea kule, wengi kuna watoto wa asilimia kubwa hawako mashuleni na umri wao wa kwenda shule karibu wengine umeshapita. Ukiuliza tatizo ni nini, hawana madaftari, hawana uniform, hawana vifaa vile mbalimbali vinavyohitajika kwa ajili ya kufikia kwenda shule. Lakini pamoja na juhudi za serikali kwamba kufuta ada, wamefuta ada, lakini kuna yale mahitaji muhimu ya mtoto mwenye ualbino aweze kufika shule ambapo ndo anakosa. Kwa hiyo lengo la mfuko huu tunalenga kukusanya fedha kwa watu mbalimbali, kampuni mbalimbali ziweze kutusaidia tuwafikie watoto wenye ualbino. Lakini pia tunashirikiana na chama cha watu wenye ualbino Tanzania kinaitwa Tanzania Albinism Society. Kwa pamoja tunashirikiana namna ya kufikia malengo na kuwawezesha watoto kupata elimu stahiki kama wanavyopata watoto wengine. Lakini pia kwa sababu nimesema mradi ni wa mwaka mmoja, hii itatusaidia sisi kuendelea kuona watoto wenye ualbino nao wanapata elimu sawa na watoto wengine na wanafikia malengo yao kama watoto wengine wanavyofikia.
Mradi huu pia umejikita kwenye utoaji wa elimu katika shule za msingi katika mkoa wa Dodoma pamoja na Morogoro, ambapo kwa leo tutaangazia programu mbalimbali ambazo zinafanywa na klabu za ADRA zilizoanzishwa katika shule mbalimbali za msingi ili kutoa elimu kuhusiana na albino, ambapo leo tutatazama programu kutoka moja ya shule katika mkoa wa Dodoma.
Majina naitwa Shukuru Yohana Vumbi, tunasoma darasa la sita. Niko hapa nazungumzia dhana potofu juu ya ualbino. Dhana ya kwanza, mtu wa albino hawezi kumuoa mtu wa kawaida.
Kwa majina naitwa Nyanza Elimika, nasoma darasa la tatu. Naelezea dhana potofu mojawapo ambayo ni mtu albino hawezi kutembea juani.
Kwa majina naitwa Raheli Richard Mwemeli, nasoma darasa la tano. Dhana potofu juu ya ualbino. Dhana ya tatu, mtu albino hana akili timamu.
Kwa jina naitwa Julius William Julius, nasoma darasa la tatu. Dhana moja potofu, mtu albino hana nguvu.
Kwa majina naitwa Eliudi Lumolo, nasoma darasa la sita. Dhana ya tano, mtu albino amelogwa.
Kwa majina naitwa Furaha Boniface, nasoma darasa la sita. Zifuatazo dhana ya sita, mtu albino ngozi yake ni maji.
Kwa majina naitwa Pendo Jacob Stefan, nasoma darasa la sita. Dhana ya saba, mtu albino hawezi kujiamini. Kwa majina naitwa Mifida Msanjira. Kwa majina naitwa Mifida Msanjira. Zifuatazo ni njia za kujikinga na mionzi ya jua. Njia ya kwanza, mtu albino anatakiwa kuvaa kofia yenye mduara ili kujikinga na mionzi ya jua.
Kwa majina naitwa Esther Steven Mathayo, nasoma darasa la sita. Njia ya pili, kuvaa miwani ili kujikinga na mionzi ya jua.
Kwa majina naitwa Regina Emmanuel Boniface, nasoma darasa la sita. Njia ya tatu, mtu albino anatakiwa kuvaa nguo ndefu ili kujikinga na mionzi ya jua. Kwa majina naitwa Zulfa Festo, nasoma darasa la sita. Njia ya nne, mtu albino anatakiwa kupaka mafuta ya ngozi ili kujikinga na mionzi ya jua. Kwa majina naitwa Sevena Julius, nasoma darasa la sita. Njia ya tano, kuichunguza ngozi mara kwa mara. Asanteni kwa kusikiliza.
Kwa majina naitwa Raheli Richard Mwemeli, nasoma darasa la tano. Ifuatayo ni namna ya kupaka mafuta kwa watu wenye ualbino. Mfano, nachukua mafuta kwenye kopo, naweka usoni na siliba. Mfano wa pili, nachukua mafuta kwenye kopo, naweka mikononi na siliba. Asanteni kwa kutusikiliza. Wana wa shairi tunaingia, tunawaletea shairi, tunawaelezea mambo mengi, shairi oye oye oye.
Darasa la sita. Sisi tuna kikundi cha ADRA tunawaletea shairi, tunaombeni usikivu wenu. Asanteni.
Odie, tupokeeni ii. Odie, tupokeeni ii. Ujumbe twawaletea, watu wote sikieni ii. Ukweli twawaambia, nasi twawaambieni ii. Tega sikio sikia, tuwatu albino, oh, sisi sote tuko sawa, kwa kweli yasikitisha, albino kuuawa, na pia yahuzunisha, ndugu zetu wanahaha, ndugu zetu wanaisha, kila kona watafutwa, tuwatu albino, oh, sisi sote tuko sawa, jambo hili linaumiza, tena latia simanzi, albino wanatengwa, acha tueleze wazi, kwani wazaliwa si wengine na wazazi, tuwatu albino, oh, sisi sote tuko sawa, kwa kweli dunia hii tena haina maisha, ili jambo linatisha, la kutishia maisha, albino wanawindwa, ili waweze kamatwa, tuwatu albino, oh, sisi sote tuko sawa, neno shilingi na noti linakatili uhai, vijana fanyeni kazi mpate fedha halali, waua wakamanyani, eti viungo ni mali, tuwatu albino, oh, sisi sote tuko sawa, salaba moja na dua, maisha twawaombea, maisha twatakia, mema na yenye baraka, tamati tumeishia, Mungu Baba atatenda, tuwatu albino, oh, sisi sote tuko sawa, salaba moja na dua, maisha twawaombea, maisha twawatakia, mema na yenye baraka, tamati tumeishia, Mungu Baba atatenda, tuwatu albino, oh, sisi sote tuko sawa.
Hebu nimuone mwanangu.
Huyo hapa.
Huyu ndo mwanangu? Huyu mimi sio mwanangu.
Mwanao.
Huyu sio mwanangu.
Mwanao.
Naondoka, nikirudi nikute majibu.
Haya.
Eti mimi nimeenda mjini nimerudi, mke wangu ananionyesha mtoto ambaye sio kwangu, ana ngozi nyeupe, mimi unaniona mweusi hapa, hapo anasema eti mimi mtoto wangu. Inawezekanaje hiyo?
Kwani wewe unasemaje? Wewe tuambie unasemaje hapa?
Mimi naamini mtoto sio wa kwetu, sio wa kwangu.
Ah, sio kwako. Sasa ngoja nikwambie. Wewe kamuulize atasemaje. Yule mtoto alikuwa anatoka anasema eti mimi naenda kulioni. Sasa wewe kamuuliza atasemaje? Wewe nenda.
Ah. Eti wewe nasikia nilipokuwa sipo ulikuwa unazurura eh?
Sio kweli.
Ni kweli.
Kwa vipi hapa?
Mimi nimeenda mjini nimerudi huku. Huyu mke wangu anasema mtoto ni wa kwangu wakati sio wa kwangu. Inawezekanaje?
Kwani mtoto huyu si mtoto wa kwako huyu?
Sio wa kwangu.
Huyu mtoto wa kwako huyu.
Kivipi?
Huyu sogea hapa hebu kwanza. Sio unakaa umekaa pembeni, sogea hapa katikati. Huyu mtoto ni wa kwako huyu.
Kivipi?
Huyu mtoto amekosekana tu na melani ya ngozi, ndio maana akazaliwa mtoto mweupe.
Ah, haya mama ndo manini haya?
Melani ni chembechembe ambayo inaipa ngozi rangi nyeusi.
Kwa hiyo mtoto sasa kwa nini amezaliwa kwenye familia yangu?
Huyu mtoto anaweza kuzaliwa familia yoyote, ukoo wote, mahali popote. Huyu mtoto ni wa kwako.
Kwa nini asizaliwe ukoo wenu, azaliwe ukoo wetu?
Huyu sasa kwa wetu tunaanza kutukana. Huyu mtoto amekosekana na melani tu.
Ah, kumbe. Asante sana mwenyekiti.
Haya.
Na swali.
Ndio.
Mwalubino ikiwa usiku mwalubino anaweza kuona?
Albino ataona usiku kwa kuwa kutakuwa hamna mwanga mkali wa jua. Atakuwa na uoni mzuri tu. Kwa hiyo macho yake yote huwaga yanafumbuka yote. Yaani albino kwenye mwanga mkali wa jua ndio anapata shida sana kuona. Anakuwa na uoni mdogo. Lakini kwenye ambapo hamna mwanga, hata kama labda sasa hivi kama mvua zinanyesha, kuna mawingu hivi, utakuta albino anapata kuona vizuri. Kwa hiyo albino anapenda sehemu zenye giza giza kidogo ambao sio mwanga mkali wa jua.
Mwenye swali mwingine? Kuna mwenye swali mwingine?
Njoo njoo njoo. Njoo rafiki yangu. Uliza.
Jitambulishe, unasoma darasa la ngapi?
Kwa majina naitwa Matias Benjamin Kamili, nasoma darasa la 4. Nina swali.
Ndio.
Kwa nini albino anaweza kupaka mafuta ya kwake? Je, ana sabuni ya kuogea?
Mtoto ana swali zuri kweli. Mpigeni kwanza makofi yani. Sio vizuri kabisa kabisa. Albino bana ana mafuta yake ya kupaka, hasa hii lotion ambayo ni special kwa ngozi ya mwenye albino. Lakini haya mafuta ya ngozi ya kwa mtu mwenye albino sio kwa albino tu, hata kwa yule ambaye atakuwa na matatizo ya ngozi yake kwenye jua kali, kwa sababu hata si watu weusi anaweza kuwa na shida sana kwenye jua, utakuta jua linamuunguza kweli. Hayo mafuta anaanza naye vile vile akayatumia. Sawa watoto, ana uwezo wa kuyatumia haya mafuta ya mtu mwenye albino, kwa sababu jua kama litakuwa linamsumbua kwenye ngozi yake, ana uwezo wa kupaka hayo mafuta. Lakini kwa sabuni hakuna sabuni ambayo ni special kwa mtu mwenye albino, hakuna.
Uwepo wa klabu hizi za ADRA katika shule za msingi tayari umeleta chachu kubwa ya elimu kwa watu wenye albino kwenye jamii na hata shuleni, ambapo kupitia mradi huu unyanyapaa umepungua kwenye shule ambapo kuna klabu hizi, kama wanavyoeleza baadhi ya wanafunzi na walimu.
Zamani kweli walikuwa wanatunyanyapaa, kwa mfano tukienda kukaa kwenye dawati wanatufukuza, wanatukimbia. Kwa kweli sisi tunajisikia vibaya wakati walivyokuwa wanafanya hivyo. Nilivyoingia kwenye klabu hii tumejifunza kwamba klabu hii inanikumbusha kupaka mafuta na kuvaa nguo ndefu, miwani, kofia, kujikinga na jua, kukaa kimvulini wakati wote. Zamani nilikuwa navaa nguo za mikono mifupi na sketi fupi. Nilivyoingia kwenye klabu hii ndo maana nikaelewa. Sasa hivi navaa nguo za mikono mirefu, sketi ndefu, utanikuta nimevaa miwani.
Kupitia elimu mlioitoa na kwa kuzingatia kwamba ndani ya jamii yetu tuna watu wa aina hiyo, hii sasa inaendelea kuwatengenezea hali ya kuwaona kwamba wao ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo wataendelea kuwathamini na kuwalinda na kuwapenda kama binadamu wengine, kwa sababu nao ni binadamu, hawana tofauti nyingine yoyote isipokuwa tu dosari kidogo ya kwenye ngozi.
Uwepo wa klabu hii hapa shuleni imetusaidia kusambaza, yani kuwataarifu watu maana ualbino ni nini, albino wanatokeaje na wanapatikanaje, ualbino wanatunzwaje, eh? Ndo klabu hii hapa ndio iliyopo shuleni hapa ndio imetusaidia kufanya vitu kama hivyo. Unyanyapaaji wa albino kabla ya watu kupata elimu ndio walikuwa wanafanya hivyo, lakini walipopata elimu sasa hivi haipo hiyo kunyanyapaa watu wenye ualbino.
Uwepo wa klabu hii katika shule yetu inatusaidia Kuna muda unapofika mida ya saa 6 tunatakiwa tuwakumbushe waende wakapake mafuta. Klabu hiyo ndio inahusika katika kuwakumbusha hao watu wenye ualbino ili waende wakapake mafuta. Mimi ninavyojua albino ni mtu aliyepungukiwa na madini ya melanin ambalo hayo madini huwa yanasaidia kuleta ngozi nyeusi. Na albino wanatakiwa wasikae kwenye jua, wanatakiwa wakae kwenye kivuli, wavae kofia, wavae nguo ndefu pamoja na telescope na miwani.
Hii klabu ya ukatili wa kijinsia imetusaidia kuelimisha jamii kuhusu ualbino. Kuna watu walikuwa wanapenda kuwatenga albino, kuwaita majina yasiyoeleweka, kuwaita nzelunzelu, na walikuwa wanapenda kuwatenga. Wakati jamii haijapata elimu, akiona kazaa mtoto mwenye ualbino anasema amweke mtoto juani ili akomae, lakini sio kweli. Ualbino tu hutokea kwa sababu mama anaye kubwa na baba anaye kubwa, baba anaye kubwa na baba anaye kubwa na ndogo, zikikutana ndogo zote ndo atokea albino. Albino anafanya kazi yote, ana uwezo wa kufanya kazi yote, ana uwezo wa kufanya shughuli zote, pasipokuwa tu anatakiwa kuzifanyia hizo shughuli akiwa kimvulini. Na albino akikaa juani anaweza akapata vidonda ambavyo vinaweza vikamsababishia matatizo, vidonda hivyo vidonda vya saratani. Kwa napenda kuwatenga albino. Nilikuwa nadhani kwamba albino akinigusa na mimi napata albino. Nilikuwa naogopa kaa nao karibu, akinigusa natamani hata nimpige, ila baada ya kuingia kwenye hii klabu nimepata elimu kuhusu albino. Albino sio ugonjwa wala albino si kilema.
Hebu fikiria unyanyapaa kama huu ungeondokaje kama watu wasingepewa elimu kuhusiana na masuala ya ualbino?
Tukiwa wakati wa likizo, kwa mfano tukiwa wakati wa likizo, kwa mfano nikikuta dawati halina mtu, kwa mfano nilikuwa nakaa kwenye dawati, nilikuwa nimekaa, sasa wanakuja wananifukuza, naondoka, sina neno la kusema.
Na hapa wana ushauri kwa jamii.
Na washawishi watu wazidi kuwapenda watu wenye ualbino, wazidi kuwajali na kuwasaidia mahitaji yao ya msingi, na wazazi kama hao wazidi kuwapa mahitaji yao ya msingi.
Shule zingine na wenyewe watengeneze klabu kama tulionao sisi hapa, na ikaweza kuelimisha watu wote katika jamii.
Nasema wasiwe wananinyanyapaa, wawe wananijali, wananilinda. Ndo walivyoingia kwenye klabu hii, ndo maana wameelewa. Sasa hivi hawatutengi, wanatujali, wanatukumbusha kupaka mafuta, miwani. Nitawaambia wawe wasiwe wanatunyanyapaa, wawe wanatujali, wawe wanatulinda, wawe wanatujali. Kwa mfano wakituona wanashirikiana katika kazi mbalimbali, kucheza, kwa mfano kula, tunakula pamoja. Mimi nitahusia tusiwanyanyapae watu wenye ualbino, tusiwatenge, tuwalinde, tuwajali, tuwakumbushe kupaka mafuta kama mida ile saa jua kali. Nitawaelimisha wawe wanatukumbusha kwenda kupaka mafuta. Kwa mfano mtu kavaa nguo fupi ya mikono mirefu, anamwambia wewe nenda kavae nguo za mikono mirefu, unaenda unavaa miwani. Kama ukiwa hujavaa miwani anakufundisha, anakukumbusha unaenda kuvaa miwani, unavaa. Na tunaenda kama tukiwa darasani, kwa mfano mwalimu kaandika mwandiko mdogo, tunaambia watu watusaidie, anamwambia mwalimu anaongeza mwandiko, anaongeza miandiko, tutakuwa tunaona.
Watoto wamesikia kwamba ualbino sio laana, sio mkosi, hauambukizi. Sawa. Kwa hiyo mcheze pamoja, mle pamoja, msome pamoja, lakini zaidi ya yote ujumbe umfikishe wapi? Wapi?
Mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada kwenye kipindi hiki kwa siku ya leo. Mimi ni Baraka Ngofira, mwandaji na msimulizi wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.